Ngano Amos Mlao, natokea kijiwe cha bodaboda Kilimanjaro. Kilio kikubwa cha kwangu niseme cha kwetu sisi bodaboda, tunamshukuru Mungu kwa sababu kuonana mahali hapa, maana hatukutarajia. Kilio kikubwa kwa askari wetu wa Tanzania ni wale wanaotumwa usiku kwenda kwenye patrol, huwa wanatuchapa sana. Haijalishi umevaa elementi, abiria umevaa elementi na wewe umevaa elementi, lakini wakikuona popote pale pabaya pazuri wanachapa. Kwa kweli hicho kitu kinatuumiza sana, na tulikuwa hata sehemu ya kwenda kulilia ilikuwa hamna, lakini tunamshukuru Mungu imefika siku ya leo. Mimi nimeajiriwa boda boda, mara siku nyingine huwa nachukua bajaji, naajiriwa hadi kwenye bajaji. Nimechukua bajaji naendesha, leseni ninayo, bajaji imelipiwa kila kitu, lakini huwa bajaji haikosi, yani tukimwona askari mbele unakuwa unaogopa kwamba nikipita salama pale ni kumshukuru Mungu. Kuna askari wengine wanakaa na sisi kutuelimisha, anaweza kukuelimisha, anakukamata ndio, lakini anakuelimisha, lakini hata kama kukupiga faini inakuwa kidogo umeelewa. Lakini wengine akikusimamisha hana maelezo mengine zaidi ya kuandika faini, na faini hawaandiki moja, wanaandika tatu, mara ngapi? Sasa hicho kinasababisha kwa sisi ambao tunaajiriwa kunyang'anya kazi kwa mabosi wetu, maana haiwezekani leo akanipa bajaji, wiki haijafika nimekamata mara mbili, nikatoa faini mara mbili, bosi hawezi akanielewa. Ukasema bosi, mimi nimelipa faini iko na hivi na hivi, hawezi kuelewa. Hatimaye anakunyang'anya kazi, anampa mtu mwingine. Kwa hiyo hicho ndio kilio chetu sisi bodaboda.
Asante. Kwa jina naitwa Laurent Bwana, ni kiongozi wa kijiwe cha Kilimanjaro. Mimi ningependa kuzungumzia kitu kimoja hapa hapa kwa maaskari wetu. Ni kweli pamoja ndugu yangu aliyozungumzia kuhusu swala la kuchapa. Unaweza kuwa umevaa helmeti na abiria umemvalisha helmeti, unachapa. Yaani kisa tu umesimamishwa au hujasimama. Sasa utakuta unaposimamishwa si bodaboda zetu ni woga kwa maaskari, umeona? Huwezi kusimama kwa sababu ya ule uoga. Lazima utafanya kwa sababu askari hakosi ya kuongea. Lingine ningependa kuzungumzia swala moja hivi la kuhusu asubuhi. Kuna maaskari wetu wanawahi saa 10. Unakuja tafuta hata hela kwamba unaweza kumpa askari, lakini ile saa 10 na haijalishi unakosa au unakosa, ukishakamatwa tu utajua kosa. Hiyo saa 10 ukishakamatwa, sio hadi utoe faini, unaweza ukatoa hata shilingi 10,000 ukawapa, lakini ujue baadaye unaendelea kufanya kazi, utakuja ukamatwa tena na traffic pia vile vile unatoa utoe faini. Jamani, hilo linafanya tuwe ugumu sana. Ni kweli makosa tunao mengi wa bodaboda, vigezo na masharti hatujakamilisha, lakini sometimes mimi ninachoona kikubwa ni kupewa elimu. Japo nakubali kwamba sisi bodaboda wengi sio elewa, ni wagumu sana kuelewa, lakini mimi vile vile ningeomba kuzidi kuelimishwa ndio solution, lakini sio kukomoa. Maana sometimes mimi naona maaskari wanatukomoa kwa bodaboda nyinyi yaani hamsikii. Na kingine kikubwa, bodaboda kwa vile ni kazi sana kukamata, askari kukamata. Kwa siku atakaye kukamata, ole wako. Unaweza ukala faini hata 5 kwa sababu kila siku waga wanakimbia. Sitopenda ni upande mmoja. Ni kweli pia nasisitiza bodaboda wenzangu pia tujitahidi jamani, kama alivyoongea mheshimiwa kuhusu leseni na vitu vingine.
Niko Tweve, ni mjumbe wa Kilimanjaro. Mimi nitaka kuuliza kuhusu hiyo NSSF. Nilikuwa nauliza kwamba je, nikiwa na hiyo kadi mimi, je, na familia yangu inaruhusiwa kutibiwa kwa hiyo au? Alafu la pili ni kwamba barabarani yaani tunashukuru kwa sababu tumepata hata reflectors. Nafikiri kiongozi Ima yuko pale. Yaani kiukweli Ima anatusaidia sana, pamoja anajua kwamba mapungufu kweli leseni hatuna, lakini wakati mwingine hata ilikuwa tatizo hata reflector.
Mimi nafikiri nashukuru hata hiyo kwa sababu reflector tayari ina lebo ya serikali huko, nafikiri tutakuwa hatusumbuliwi sana. Kwa hiyo naomba hiyo serikali itusaidie kwa hilo. Kweli leseni hatuna, ila elimu tunayo, lakini pia kuna wengine lakini kwa hawa bodaboda bado ni wasumbufu sana, bado hawaelewi. Mimi nafikiri hata kwa sasa hivi hata elimu tuliyokuwa tumepewa, hata ajali sasa hivi zimepungua sana, ila labda kuna watu tu waelewa au uelewa wao mchache, ndio maana ajali nyingi zinatokea, ndio maana wanapitiliza hata zebra. Kwa hiyo hizo bado tunahitaji tu elimu, tuendelee kusaidia ili hata wengine waelewe, tuendelee kuwaelewe vizuri. Asante.
Nashukuru kwa nafasi hii. Kwa majina anaitwa Mandela Mtaki, mkazi wa Kigoma. Ningependa kumuuliza mwakilishi wa NSSF, katika maelezo yake awali alisema wao huweza kugharamia gharama zote za mazishi kwa ya marehemu yote ya marehemu, lakini kwa kigezo kimoja tu kwamba awe amekamilisha kigezo kimoja kwamba awe na death certificate. Sasa swali langu linakuja kwamba hicho cheti cha kifo anatakiwa akipate lini? Kwa sababu kwa mazingira yetu sisi wa Tanzania ninavyojua, inaweza ikawa ni vigumu kukipata kwa siku hiyo hiyo ambacho marehemu ameshafariki. Kwa hiyo najiuliza, huo mchakato unaweza kukamilikaje huku marehemu ashughulikie taratibu za mazishi, ashughulikie swala la mwili mochwari, na wakati huo anawezaje kushughulikia utaratibu wa kupata hicho cheti cha kifo ili muweze kumsaidia? Asante.
Kwa majina naitwa Amosi Kazindogo Mwaifela, ni mkazi wa halmashauri ya mji wa Tunduma, kata ya Tunduma, mtaa wa Sikanyika. Ninashukuru sana meza kuu kwa kuitikia wito wa mwenyekiti wa vijana mkoa wa Songwe. Maandiko matakatifu kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 9 kinasema, heri wapatanishi, maana hao wataitwa watu wa Mungu. Mheshimiwa Kadege, mwenyekiti wa vijana mkoa wa Songwe, sisi vijana wa bodaboda ndani ya halmashauri ya mji wetu wa Tunduma tumekuwa wapatanishi wa ndoa za watu ndani ya halmashauri ya mji wa Tunduma, hususani inapotokea mama ametoka kwenye majukumu yake ya kila siku ya kulijenga taifa, amechelewa kidogo kurudi nyumbani, aidha akahofia mume wake kumkuta amewahi. Atakaponiona mimi dereva bodaboda ni haraka kuniita, nikampa, akapanda bodaboda yangu na nikamwaisha nyumbani. Na pia tunanusuru ndoa za askari wetu hawa jeshi la polisi pindi kina mama wanapokuwa wametoka kwenye kuwajibika katika shughuli zao za kila siku, nikiwa na maana kuwasafirisha, kuwapeleka nyumbani. Lakini kwa upande wetu vile vile madereva bodaboda kumekuwa na athari kwenye ndoa zetu, hasa pindi tunapokuwa tunaitwa majina yasiyo rasmi. Leo hii tunaitwa madereva bodaboda vibaka, madereva bodaboda matapeli, madereva bodaboda wabakaji, lakini madereva bodaboda wa majambazi. Kuna kauli mbiu nyingi sana za taifa letu la Tanzania, hasa nikizungumzia hii mojawapo kwamba tuifanye Tanzania iwe jamii ya watu walio salama, na mimi ninaamini hivyo, Tanzania ni jamii ya watu walio salama. Lakini katika majina haya ya dereva bodaboda jambazi, dereva bodaboda mbakaji, tulitaka tujue vijana wako, Mheshimiwa mwenyekiti wa vijana mkoa wa Songwe, sisi madereva bodaboda mnatuweka katika jamii ipi? Asante.
Kwa jina naitwa Agai Sanga, ni dereva bajaji wa Cape Town hapa Tunduma. Asante. Mimi kero yangu, yani kiujumla sina kero. Dereva uko wa leseni, unakamatwa, unamwandikia askari faini, unamchukia. Hiyo ni hali ya kawaida, yuko kazini. Mimi kero yangu iko hapa. Mimi nimekamatwa napelekwa kituoni, labda haijalishi long parking imekaeje, nimepelekwa kituoni. Nimefika pale kituoni tayari si nimekubali kosa, nipo kituoni. Sasa kuna ile hali ya kujitetea, askari ni sawa, mimi nimekamatwa, lakini pale ilikuwa 1 2 3, ilinibidi nifanye kwa sababu zilizo juu ya mimi.
Askari anakupanikia, baadaye unajikuta lock up zaidi. Wakati ulikuwa kwenye hali ya kujitetea kwamba amekutana, itakuwaje? Unajikuta huko lock up, eh? Swala ambalo halipendezi kabisa.
Naitwa Amos Ayola, ni mjumbe wa Kilimanjaro, namaanisha kwamba ni dereva bodaboda Kilimanjaro. Mimi kero yangu kubwa kwa upande wa bima ya afya ni kwamba unaweza ukaenda hospitalini ukapokelewa vizuri, lakini ukachukuliwa vipimo na kila kitu, lakini ikaonekana kwamba dawa ambayo ilitakiwa upewe kulingana na ugonjwa wako pale hawana, wanakuandikia karatasi kwamba nenda kwenye duka lolote ukatafute hii dawa. Sasa huo utaratibu inakuwaje? Kwa nini wasitafute utaratibu wa kumsaidia moja kwa moja? Pengine naenda pale kutibiwa, sina hela ya kwenda kununua hiyo dawa. Sasa inakuwaje? Mimi ningeomba niulize kwamba wanafikiria nini kuhusu hilo. Mimi nimeenda kutibiwa pale, sina hela, na wananiandikia karatasi kwamba kanunue dawa hii kwenye duka lolote, na sina hela na ninaumwa.
Mimi ndo mwenyekiti wa chama cha kutetea abiria mkoa wa Songwe. Hata muda mwingine ukiona umepakia abiria wengi, ukiona na kunyoshea mkono, ujue kwamba sipendi, sio lazima askari akuone. Lakini lingine, mwenyekiti wa mkoa wa Songwe, tunaomba ulisemee, kuna mambo manne SUMATRA wanapohitaji ili upewe TRA yako, kwa maana ya kwamba njia, kuna kadi ya bima, leseni, chini namba. Kama ni dereva wa bajaji, basi tunaomba mkataba wako wewe na bosi wako. Ukaguzi wa veko. Shida iko kwa ukaguzi wa veko, kwa maana ya kwamba wanapoenda kule wanapiga cheka, anakuwa amekamilisha hiyo, isipokuwa ukaguzi wa veko anasema naomba 100,000. Huyu mtu nakuwa ni chenga ni chenga ni chenga mpaka basi mpaka kamato. Atakapo kamato anasema nimekamilisha yote hivi, lakini shida imekuwa ni 1 2 3. Kwa hiyo hizo ndio changamoto. Kama kuna wabajaji wanapiga chenga, kero zingine ina maana ni askari wetu imekuwa ni too much.
Utaratibu wetu wa matibabu uko hivi: baada ya kupata sifa za kuwa sasa unaweza kutibiwa, ambayo sifa yenyewe ni kuchanga miezi mitatu, utakuja NSSF ukiwa na kadi yako ya wanachama, ile ina picha yako, nadhani wengine mnazifahamu. Utajaza fomu za matibabu, fomu zile ziko kopi tatu, utabandika picha yako, picha ya mkeo na picha za watoto wote kama wapo. Kama huna mke, wewe peke yako. Kama mke na wewe, basi picha yako na ya mke. Kwa hiyo utakapokwenda hospitali kutibiwa, utakwenda na kadi ya NSSF, wao wataichukua ile kadi kukutafuta wewe kwenye faili ambalo namba ya ile kadi ndio namba ya ile faili. Tuko pamoja? Alafu pili, sasa anayeumwa nani? Mwanachama mwenyewe au mtoto wake? Kwa hiyo utambulisho wako wewe kwenye hospitali ni kadi ya wanachama ya NSSF. Lakini shirika limekuja na idea mpya sasa, tunatengeneza kadi ya matibabu, ila kwa sasa nazungumzia kwa sasa utatibiwa, utakwenda na kadi ya wanachama, lakini tunakuja kivingine haswa baada ya kuja kwenye hii informal sector, tunakwenda na kadi ya matibabu. Si muda mrefu itaanza. Nizungumzia lote fao la msaada hilo wa mazishi. Mwanachama wa NSSF mwenye sifa ya kupata msaada wa mazishi ni yule ambaye amejaza fomu, amepata kadi, tunamtambua kama mwanachama wetu, sawa, hata kama hajachanga hata mchango mmoja. Kwa hiyo kitendo cha kujaza fomu na kuwa wewe ni mwanachama wa NSSF, tayari una sifa ya kuwa ukifa tunashiriki kuzika, sawa. Utaratibu wa mafao haya, msaada huu wa mazishi, funeral grants Kiingereza wanaita. Nimesema tumieni nyinyi gharama zenu kumzika aliyefariki, sawa. Mtakuja kudai kwetu kwa mujibu wa risiti mlizozitumia kwenye maziko. Gharama za kuchimba kaburi ilikuwa 100,000, risiti yake hii hapa. Sanduku 300,000, risiti yake hii hapa, na kuendelea. Lakini swali limeelekezwa kwenye uthibitisho Sisi tumesema ili tuamini kwamba kweli kuna mtu amefariki, lazima kuwe na cheti cha kifo. Mtaki anasema cheti cha kifo procedure kukipata, na nyinyi hamtoi mpaka kije, si ndio? Kuna mafao haya yana muda wake, kwamba ukipita muda fulani mafao hayo yatakuwa hayapo. Nikutoe hofu kaka yangu Mtaki kwamba una muda wa siku 60, miezi hii miwili, kushughulikia cheti cha kifo ili uje nacho. Baada ya miezi miwili kupita hujafungua mafao hayo, sasa utakuwa umeikosa rufaa, kwa maana lime expire kwa mujibu wa muda. Na mama tumewapendelea wanachama wa kike wa NSSF, akishachanga miaka mitatu akaconceive akawa mjamzito, atakuwa ame qualify kupata mafao yanaitwa maternity benefit. Atalipwa nini? Atalipwa mishahara yake mitatu. Kwa mfano huyu mama anachanga 20,000 kwa mwezi, anachanga 20,000 kwa mwezi, pato lake la mwezi ni 100,000. Akiwa mjamzito tunampa 100,000, 100,000, 100,000 mara tatu, sawa? Kwa hiyo mshahara wake ukiwa milioni 2, maternity yake ni milioni 6. Hii ilifaa sifa ya kwanza kwa mwanamke ya kwanza, alafu ndo itafuata hiyo miaka mitatu changa. Tunawakaribisha kwa umoja wenu. Mwenyekiti, umoja ukikamilika tuite tuje tufanye zoezi la uandikishaji hapa. Michango yao wanachama hao itakwenda kwao pale kwenye ofisi yetu. Hospitali tulizonazo mkataba huku Tunduma zipo.
Barabarani na yaliyokugusa.
Awi, nipende kujibu swali la kwanza ambayo inahusu bajaji kwenda Mpemba. Hamna polisi aliyokuwa juu ya sheria, kwa mujibu wa sheria. Kila Mtanzania anatakiwa afuate sheria za usafirishaji ambazo zinatolewa na SUMATRA. Haiangalii huyu ana renki gani, ana umri gani, ni kabila gani, ni jinsia ipi. Kwa wewe ruti za SUMATRA, kwanza hamna bajaji iliyopewa ruti ya kwenda Mpemba. Kwanza hamna bajaji yoyote iliyoruhusiwa kwenda Mpemba. Kama wananchi mtakuwa ni mashuhuda, jana jeshi la polisi mpaka saa 4 usiku tulikuwa barabarani kupambana na bajaji zinazokwenda Mpemba, iwe ni askari iwe ni ya nani, kwa sababu kumiliki chombo ni haki ya Mtanzania yoyote, awe amepata kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano, asiwe amefanyaje, ameiba. Vehicle hawezi kutoa vehicle inspection bila dereva huyo kukidhi viwango. Cha kwanza lazima kikaguliwe chombo kama ni salama, kwa sababu mwananchi unaweza kuwa umekuja polisi unataka vehicle inspection report. Vehicle inspection report vehicle anapotoa lazima ahakikishe chombo ni salama. Ile huwezi ukatoa kama njugu, yaani kama karanga, mtu anakuja anataka, unaandika kuwa unajicomment, kwa sababu kile chombo kinaenda kubeba wananchi kwa mujibu wa sheria. Chombo ni kibovu, unaambiwa lete chombo kituoni kikaguliwe ili niweze kutoa vehicle inspection report, uende SUMATRA ukapata haki zako za kimsingi. Utaki kuleta chombo kituoni, mimi niandike nini? Siwezi kuandika kwa sababu nikienda kupatikana janga, wa kwanza wanaokamatwa ni mimi mwandishi wa kile kitu. Kama limetokea hilo, kwa sababu viongozi wapo na ulishasema lishafika kwa viongozi, ni jambo jema, lakini mimi ninavyofahamu hamna vehicle ambaye amekabidhiwa na serikali kutoa vehicle inspection report. Ulipaji wa vehicle inspection report una taratibu zake. Utaenda kwa mhasibu wa serikali, kutoka kwa mhasibu wa serikali kuna aina ya gari na ulipaji wa kila chombo. Ile mchangiaji mwingine amesema tunapokuwepo doria polisi officer tunaweza kuwashambulia kwa kuwachapa fimbo. Sina ushahidi nalo hili kwa sababu siwezi kulisemea, lakini ninachojua mimi upo utaratibu ambao wamekubaliana madereva pikipiki, wale wanaoendesha pikipiki usiku. Wako watu wengi wanaingia kwa vijiwe vya pikipiki usiku kufanya uhalifu. Tunapata changamoto hiyo kubwa sana Tunduma kwa sababu ni mipakani. Usiku unapofika Wapo madereva ambao wameruhusiwa kuvaa reflector za usiku ambao vijiwe hivyo vimekuja na waliweza kuongea na fundi OCS kuhusu ufanyaji kazi wa usiku, kwa sababu usiku ndio wakati ambao una changamoto kubwa na wahalifu wengi wanaingia mtaani, na sisi jeshi la polisi ndio tunapambana nao. Kwa sababu niko Tunduma kwa sababu ya kuondoa uhalifu, iwe trafiki iwe nani, kazi yetu sisi ya kwanza ni kupambana na wahalifu na mji uweze kuwa salama. Sasa mimi siwezi kumwacha mhalifu. Wewe unakuta mhalifu kwa mfano usiku unapambana na mhalifu amechukua pikipiki haina hata plate number. Wewe unajua kabisa huyu si raia mwema. Kwa nini kama ni raia mwema, kwa nini asiweke plate number? Huyu anaweza akawazuru nini wananchi. Lakini wale raia wema ambao wanavaa reflector vizuri, wako kwenye vijiwe. Kwa mfano pale Valentine, nionyeshe tu mfano mdogo Valentine. Watu wanakaa mpaka asubuhi, wengine wanalala mpaka kwenye pikipiki. Saa 12 hadi saa 1 tunaporudi kutoka doria, unamkuta mwananchi mwema ambaye dereva pikipiki kachoka kalala, na bado sisi polisi ambao tunapiga doria tunamlinda usiku huo huo, na pikipiki yake anaamka inakuwa salama. Lakini una haki ya kimsingi. Kwa mfano ukipigwa, haki yako ni kulalamika, hamna kusema eti mimi sina mandate ya kulalamika. Wewe umepewa wajibu kwa mujibu wa sheria. Mtu yeyote anayefanya kitendo cha kinyume kutokana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, awe polisi awe raia awe ni mtu yeyote, unatakiwa ukamlalamikie. Utaratibu ufanyaje? Ufuatwe kwa mujibu wa utaratibu. Sheria nyingine amerudia hilo hilo, kuna askari wanaamka usiku. Amesema kuna askari wanaamka usiku wanaweza kuwaomba rushwa ya 10,000, alafu wakija baadaye tena wanaweza kukamatwa. Ili siwezi kulisemea kwa sababu sina uhakika nalo, lakini ninachoweza kukijua mimi kweli kuna askari wa patrol ambao tunasema hapa mjini, mwenyekiti wa vijana mkoa hapa kwetu tofauti na kwao kidogo, inapofika mida ya saa 10 kuanzia saa 9 usiku, saa 10, saa 11 mpaka saa 12, kutokana na uhalifu uliokithiri wa Tanzania wengine, uhalifu uliokithiri, wananchi wanaotoka nchi jirani kuweza kuvamiwa na kundi linaloitwa wapiga minde au madereva wengine wa pikipiki na bodaboda ambao hawana mapenzi mema, wanaoshirikiana na wahalifu, wanaweza kuwachukua wale wananchi kuwapeleka msitu wa idara ya maji na kuweza wale wananchi kuweza kuvamiwa na kuchukuliwa fedha zao nyingi na kuleta fedhea kwa jeshi la polisi Tanzania, kwa Tanzania amani hakuna. Sasa ikaanzishwa kikundi cha polisi ambacho kinaingia muda huo kuweza kupambana na wale wahalifu kwa kutumia mbinu mbalimbali za kupambana nao, kuweza wananchi wengi wa nchi jirani wasiweze kuzurika wala kupata madhara wanapokuja kupanda mabasi ile asubuhi kuelekea labda Dar es Salaam kwenda kupata huduma ambazo wanaingiza fedha nyingi nchini kwetu. Na polisi wanatumia nguvu kwa sababu sisi tunawaogopa, lakini sheria iko wazi. Sheria iko wazi kwa mujibu wa kifungu namba 113 cha pili cha makosa ya usalama barabarani kinasema hivi: dereva yoyote, anayejalishi dereva wa chombo gani, dereva yoyote unaposimamishwa kwa mujibu wa sheria na askari yoyote, haijamtamka askari wa usalama barabarani, askari yoyote uweze kusimama na aweze kama ataamua kukagua au kuna kitu anaweza akakuuliza, uweze kumjibu kwa mujibu wa sheria, si yeye akuonee. Sasa kitu hapa ndio changamoto ambayo imekuja. Bodaboda wote kwa ujumla, yaani ni wachache sana. Kwa mfano mimi Kilimanjaro kwa nishawahi kumsimamisha bodaboda mmoja, ana leseni. Nenda shule kasome uweze kupata leseni kwa mujibu wa sheria, kwa sababu umri wako unaruhusu, ushafikisha miaka 18, una mamlaka ya kupewa leseni ndani ya nchi yako. Lakini tatizo ambalo lipo, bodaboda wengi hamtaki kusimama unaposimamishwa na askari. Pia bodaboda hamtaki kuvaa helmet. Mnaposimamishwa mnaona haya makosa ni makubwa sana na vipo vifungu vyake. Ndio kwa sasa tunarudi katika utaratibu wa kusema tunafanyaje, tunaonewa. Kifungu namba 19 lazima ukimgusa bodaboda utamgusa kwa kifungu namba 19, utamgusa kwa kifungu namba 59, utamgusa kwenye kifungu namba 113. Kubeba mishikaki. Sasa mara nyingi wakiona askari kwenye kundi hilo, sasa unakuta mtu kabeba watu wanne kwa mfano, unamsimamisha asimame, obey order. Sasa unajua kuna nguvu ya kadri, Yaani nguvu ya kadri pia kumsimamisha bodaboda ni ngumu. Tunachofanya ni kuokoa maisha ya bodaboda, kuokoa maisha ya bodaboda na wao waweze kuwa salama. Sasa usalama wao tutaupata vipi? Usalama wao lazima tuangalie namna ya kujitahidi kuweza kuwafanya hao bodaboda waweze kuwa salama. Lakini cha msingi tu na kikubwa, bodaboda mimi ni washauri tu kidogo. VECO ndio ambaye anawajibika kupitisha leseni au kuamini yule dereva anaweza kustahili kupata leseni. Hebu pendeni basi, kama mna shida hizi nyinginezo, muweze kumwona VECO wa serikali aweze kuwasaidia. Kwa mfano, nikuoneshe tu mfano Msongole yule pale, mimi nilikuwa sijuani naye huyu hapo dereva bodaboda. Niwape tu mfano Msongole yule. Unajua dereva utamjua, alishawahi kumfuata akaambia, afande, mimi natamani kuendesha chombo cha moto, nifanye nini? Lakini sina leseni. Hadi sasa hivi siwe kumuona anashika hata pikipiki. Lakini kaambia sasa hivi leseni yake inashughulikiwa hapo, hadi makaratasi ya kuendeshea ameletewa, hajagombana na polisi, hajatukanana na polisi, na bado anapenda polisi wake. Hata akiniona kule ananikimbilia. Lakini tatizo bodaboda wengi ni waoga, ni waoga, ndio maana tunapata ulemavu, tunashindwa kupata haki zetu za kimsingi. Hebu tufuate utaratibu muone kama haya yatatokea. Wala mwenyekiti mkoa wa Chama cha Mapinduzi hatahangaika, kwa sababu hata ukimpelekea jambo na yeye asihangaike, hawezi kulitatua kiwepesi, kwa sababu hebu kuwa na hivyo vigezo, hebu kuwa na hivyo vigezo ambavyo tumevieleza, uone kuwa na leseni, kuwa na bima, vaa helmet nzuri kama wanavyosema viongozi, uone kama hilo tatizo linaweza likatokea tena. Ni hayo.
Asante mtu wa usalama ya kudumu. Kwa nini mnapenda sana kutupa wanasiasa umaarufu? Kwa sababu kuna mtu anasema kwamba changamoto ya nini ya bajaji kutokwenda Mpemba, kwa sababu hatuwezi tukawazuia watu, na sisi kama wanauchumi wanasema nguvu ya soko inaamuliwa na demand na supply. Kama watu wanahitaji kupanda bajaji waende Mpemba na uhitaji upo na bajaji zipo, kwa nini mnashindwa kuwazuia? Au kwa nini mnawazuia? Sababu ni zipi? Au mnataka mpaka sisi wanasiasa tuje tutoe matamko kuanzia leo bajaji nendeni, tupe maarufu? Tunawategemea wataalamu na siku zote ambapo mnakuwa mna delay kutoa majawabu ya hizi changamoto, mnasababishia vijana wanaanza kuichukia serikali yao. Kumbe changamoto ni nyie watendaji ambao kimsingi mmesomea na mmeajiriwa kuhakikisha mnatafuta majawabu ya hizi changamoto. Mimi ningependa uniambie kwa nini bajaji zinazuia kwenda Mpemba, sababu ni nini na mkakati wenu ni nini, na ni lini hawa watu wa bajaji wataanza kwenda Mpemba? Nisiporidhishwa mimi nitatoa tamko bajaji wao wataenda Mpemba.
Shukuru, umeuliza swali zuri sana. Hilo swali kwa sababu sisi polisi ni wasimamizi wa sheria. Yaani kazi yetu sisi polisi officer ni wasimamizi wa sheria na kanuni zote, yaani sheria zote za Jamhuri ya Muungano na kanuni zake, wasimamizi ni jeshi la polisi. Lakini wagawa njia, rudi hapo kidogo, wagawa njia bajaji ziende Mpemba au zisiende, sio jeshi la polisi, ni SUMATRA. Sisi jeshi la polisi hatuhusiani hata kidogo kugawa njia. Sisi kazi yetu kubwa ni kusimamia kanuni na sheria za usalama barabarani. Kugawa njia wanaohusika ni SUMATRA. Lakini pia niongezea bajaji ile ni barabara kuu. Sababu kubwa ambayo bajaji kuzuia kwenda Mpemba iko hivi: ile ni barabara kuu ambayo inapita magari mbalimbali makubwa ambayo yanatoka nchi jirani na baadhi ya mabasi na kadhalika. Bajaji hizi hazina uwezo kupanda kwa mfano milima, kupanda mlima au kufanya maamuzi katika barabara kuu, na ndio maana zilishauriwa sana barabara bajaji ziweze kutumia barabara ya zamani. Hapa kwetu kuna barabara ya zamani, barabara ya zamani ambayo ni ile kule ya zamani ambayo ilikuwa inatumika, ndio bajaji kule zinaruhusiwa kupitia njia ile kama zinahitaji kwenda wapi? Mpemba. Lakini kwa barabara kuu zilikataliwa kwa sababu ya sababu hiyo, bajaji kule zisiweze kwenda. Pia Madereva hawa wengi wao, asilimia kubwa ya madereva bajaji hawajui ishara na kanuni za usalama barabarani. Unajua, unapopita barabara kubwa kuna ishara nyingi zinatumika. Kikubwa tunachoogopa kupoteza wananchi wetu, kwa sababu kufuatilia leo hii ukafuatilia madereva wangapi wa bajaji na pikipiki wamepitia NAT kuzijua alama na kanuni zake, unaweza ukakuta ni wawili. Sasa hii inaleta changamoto katika mji wetu au katika wilaya yetu ya Momba. Ndio wilaya ambayo ina bajaji nyingi katika mkoa wa Songwe. Katika mkoa wa Songwe sehemu ambayo kuna bajaji nyingi na pikipiki nyingi ni wilaya ya Momba katika mji wake wa Tunduma. Sasa hivi ni changamoto kubwa, si kwetu, hata sisi polisi wenyewe tunakaa tunataka tutafute ufumbuzi, tufanye nini ili tuweze kuwarahisishia bajaji hao waweze kujitafutia kipato katika usawa na usasa, ambapo usasa huu wa maendeleo hamna mtu asiyopenda bajaji wawe na maendeleo salama. Lakini pia tunalinda maslahi yao na haki zao, kwa sababu unakuta bajaji kwa mfano, ukiangalia kwenye blue card ya bajaji inasema wabebwe abiria watatu na dereva awe wanne. Lakini muda huu kama unataka kuamini, mwenyekiti wa vijana mkoa wa Songwe, kama unataka kuamini hapa tumetoka kwa kikao, mimi na wewe twende sehemu moja inaitwa Chapo. Sasa hivi ndio muda wao wa kwenda kule chini. Twende sehemu moja inaitwa Mpakani au Chapo, tukae mimi na wewe, utaona vituko vinavyotokea barabara kubwa. Yaani wewe unaweza ukafanya maamuzi ambayo ni mazito kuliko haya ulioniuliza leo, ukasema yani na mimi sitakubali bajaji ziende, wanabeba watu zaidi ya 8. Watu zaidi ya 8. Kama unataka kuamini hili pia nalo kuambia, twende barabara ambayo inaenda Chipaka, kule utaona vituko, utaona vituko. Lakini tunapambana nao. Hapo nyuma walikuwa wanaweka viti kwenye bajaji, walikuwa wanaweka viti ili kuweza kubeba abiria wengi, lakini sisi jeshi la polisi wilaya Momba tumepambana nao mpaka sasa hivi unafika sasa hivi watu wanaweza wakapandishwa wanne, tunaita tatu tatu, yaani mfumo wetu tunaita tatu tatu, dereva mmoja abiria watatu. Hadi sasa hivi wamesema kweli Momba moto upo, kwa sababu ya kulinda usalama wao wao na kulinda usalama wa abiria. Ya kwangu ni hayo. Yetu ya Momba ambayo ilichafua jeshi la polisi kwa asilimia kubwa. Bodaboda mtanisaidia. Mabasi yalikuwa yakitoka Dar es Salaam mida ya saa 4 mpaka saa 5, wakati tuko kwenye patrol ya mji wetu wa Tunduma, jiografia yake mnafahamu. Mabasi yanapaki pale hapo panaitwa Mwangaza, yanashusha abiria. Bodaboda wa usiku wanaenda Mwangaza, wanachukua abiria vizuri tu. Labda mama ametoka Dar es Salaam, anambia bana, mimi mwaka napajua, anapanda bodaboda ile, anamchukua anampeleka, mtu ajui mji vizuri, anambia bwana, nataka niende Mwaka, anampeleka njia ya makaburi ya Zambia. Sasa ilichafua sana, watu wengi walifanyiwa vitendo ambavyo si vizuri kwenye jamii au katika sehemu ambayo tunaishi. Wananchi wengi walikosa amani au walikosa mwamko kupanda sana sana bodaboda. Lakini jeshi la polisi tukasema hapana, sisi kazi yetu ni kulinda usalama wa raia na mali zao. Ndio jukumu ambalo limetuleta Tunduma, kulinda raia na mali zao. Tukaingia msituni kuweza kupambana na wahalifu hao. Bahati nzuri wengine ni mashahidi, wapo hata bodaboda ambao wako gerezani leo, ambao wamekamatwa kwenye hayo matukio, wapo gerezani. Ukienda pale gerezani utawakuta. Wapo bodaboda ambao walikuwa wanashiriki hivyo vitendo, ambao walikuwa wanavaa mwamvuli wa bodaboda usiku kutenda vitendo vya ajabu, kupokonya pikipiki, kufanya vitendo vinginevyo ambavyo viko kinyume na sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndiyo maana ikaja hili jina kusema bodaboda vibaka, bodaboda wezi. Ilifika wakati mwananchi wa mama, sasa kuna mama wakipanda bodaboda, mtu anamwambia nipeleke mpakani. Bodaboda walikuwa wanatembea na pilipili, nikwambie tu mwenyekiti, walikuwa wanatembea na pilipili. Wakifika mbele anapunguza mwendo, anachukua ile pilipili anamtupia usoni. Yule mama akijishika anashangaa yuko chini, tukachukua pochi kaeka hapa katembea. Sasa usiku ule mwananchi wa kawaida ambaye hajui kuambia kuwa mimi nikipanda chombo niangalie namba ya bodaboda, hawezi. Kwa usiku kukatokea matukio hayo mengi.
Lakini sisi tukajitahidi tukawasafisha bodaboda ambao walikuwa ni safi, tukafanya nao kazi, tukashirikiana nao na tukaweza kudhibiti matukio hayo kupitia bodaboda. Wengine wako hapa ni wengi, kwa sababu unaweza ukasema bodaboda fulani tulikuwa tunapitia kwa usalama wake kwanza, lakini bodaboda wengine walitusaidia sana kuweza kupambana na wahalifu pamoja na wahalifu wenyewe na kuweza kuwakamata. Kuna mtu mmoja anaitwa Masai, bodaboda mnajua, alikuwa na makesha, lakini hao wenyewe walishangaa anakamatwa, na wenyewe walikiri. Tulishirikiana nao kwa hali ya juu na mali, tukakamata baadhi ya bodaboda ambao ni wahalifu. Hata sasa hivi unaona mjini salama, tukiamka salama, zilikuwa zinaibiwa pikipiki nyingi, lakini tumepambana hilo tatizo tumeliondoa. Hata kama lipo kwa shida sana. Hatuwezi kusema tunaweza tukamaliza wezi na wahalifu. Wahalifu wanazaliwa kila siku na kila siku wanakuwa. Pambana na magari kuzidisha abiria. Basi tunakuomba uweze kuelimisha abiria, kama wanakuta gari imejaa hamna siti wasipande. Sisi jeshi la polisi tumesema ajali Momba hatutaki, Momba na Songwe ajali hatutaki. Sisi tukimkuta abiria amezidi kwenye chombo cha moto, hatumtafutii usafiri, kwa sababu wewe unajua hii gari imejaa na ulipotoka umeona gari imejaa. Tunachopambana ni kuepusha kupoteza wananchi wetu kwa wingi katika taifa hili. Unaona, na mwenyekiti hapa hataki kusemea hayo, kwa yeye hapendi kujibu na yeye kwa sababu yeye yuko, kwa sababu ndio mwenye serikali hataki na yeye kujibu. Sasa sisi watendaji ndio sasa sisi hatutakubali kabisa, tutapambana na hiyo hali. Na kingine tu mwenyekiti, nikupe tu dondoo dondoo hapa kwetu hapa Songea kuna changamoto sana kwa madereva bajaji, tunapata shida sana, hata viongozi wa mkoa wanalalamika sana. Hapa kuna njia pacha mbili. Sisi mji wetu una msongamano sana wa malori, na askari tuliowepo hatukizi mahitaji ya wananchi moja moja. Hili eneo limekataliwa bajaji zisipaki, lakini sasa ukitaka kuona vituko, mimi naomba tu siku moja, hebu penda uwe peke yako kupanda gari yako binafsi ambayo mtu yeyote haijui, hata ni polisi officer sijui, njoo hapo Songea, wewe simama. Gari zote za abiria zimeamuliwa sasa hivi zipitie njia hii zikatokee stendi kwa sababu ya msongamano wa malori huku mjini kati. Sasa unakuta bajaji hao wanakurupuka, umeshakuwaona digidigi digidigi, yani wanakurupuka 100 wanaenda kwenye ile barabara ya kundi ambayo watumiaji wengine wa barabara wanaitumia. Wakifika yaani haambiwi kitu na raia yoyote. Raia anamwambia bwana, wewe mbona unaziba barabara? Hawezi kufungua barabara mpaka polisi ofisa afike, ndio utaona wanakimbizana. Sasa sisi polisi hatuwezi kukubali wananchi wengine wasipate huduma kwa sababu ya watu wachache. Sisi tunaomba muambizane, hamna mtu anayopenda kumwonea mtu. Tuheshimu matabaka yote, tuheshimu watu wote wanaohitaji kutumia barabara. Tukiwaheshimu sisi madereva, tukiwaheshimu pia wanaopenda kutumia barabara, watu wa aina yoyote, wawe watu wa gari ndogo, wawe madereva bajaji, hamna polisi ofisa ambaye mwenye uweledi wa kutosha aliyowapa ndani ya jeshi lake na kutumikia amiri jeshi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anakuonea.
Sisi Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya tuna utaratibu ambao tunautumia kwa wanachama wetu endapo watakosa dawa kwenye hospitali au kituo cha afya ambacho anatibiwa. Tumeweka utaratibu kuwa endapo utakosa dawa kwenye kituo ulichoenda kutibiwa, kuna fomu maalum pale pale hospitalini watakujazia, inaitwa NHIF 2C. Utapewa ile, utaenda na kadi yako ya bima ya afya kwenye duka lolote lililosajiliwa na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Kama ambavyo tumesema awali kwa mara ya mwanzo, sisi tuna vituo zaidi ya 7,000 nchi nzima. Kwa hapa kwetu Songwe tuna vituo zaidi ya 100 tumevisajili. Chochote ambacho unakijua wewe, katika vituo 179 tumesajili vituo 177. Sijui utaenda wapi utakosa huduma popote. Na sisi tumesema unasajiliwa hata kama ni hapa, lakini utatibiwa nchi nzima, ukiwa Tabora, Kigoma, Arusha, Kilimanjaro, mpaka hospitali ya rufaa ya Muhimbili.
Sisi tunapata ajali, tunavunjika miguu, si ndio jamani? Gharama ya kutibiwa ni zaidi ya 76,800. Huku kwenye hospitali zetu kuna madaktari bingwa ambao wako Dar es Salaam. Utaonekana wewe mguu wako unatakiwa uende Dar es Salaam ukapate huduma madaktari bingwa, bima ya afya itakulinda. Kadi yako ya bima afya tunasema ni hela, ni daktari, ni dawa, ni vipimo. Katika kituo chochote Tanzania nzima, chaguo ni la kwako. Lakini faida za kuwa na bima ya afya, moja, hatuna ukomo wa gharama za matibabu. Hatuna ukomo wa gharama za matibabu. Pili, bima ya afya ni mlinzi wa afya yako. Pale endapo utapata changamoto ya kuugua na hakuna hela, bima ya afya itakugharamikia kwa gharama yoyote ile nchi nzima. Tatu, bima ya afya ni mlinzi wa mali zako. Ukiwa na kadi ya bima ya afya, hutatumia mkopo wako, hutauza ng'ombe wako, hutauza shamba, hutauza kitu chochote cha thamani ambacho wewe umejiekezea kama ni kitega uchumi chako. Ukishakuwa na kadi ya bima afya, gharama za matibabu ni dhamana yetu. Nne, bima ya afya ukiwa nayo wewe una uhakika wa kuishi. Binadamu wengi tunapoteza maisha kwa kuogopa gharama za matibabu. Tumekuwa tuna mazoea ya kukimbilia kununua dawa pharmacy bila kujua tatizo lako ni nini. Sisi tunakulipia hata gharama kufungua faili na kumwona daktari, unapata na vipimo, unajua changamoto yako nini, unapewa dawa, unajitibia.
Sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi tunaamini katika fikra mpya, fikra za kimapinduzi, fikra ambazo tunataka kuleta mabadiliko chanya ndani ya jamii yetu. Na sasa kama mnavyoona, tunafanya siasa nyingi ambazo ni siasa zenye matokeo chanya kwenye jamii inayotuzunguka. Tunapoona flyover zinajengwa ni kwa ajili ya kutatua kero za wananchi. Tunapoona tunahamasishwa kuweza kuingia kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii NSSF, ni kwamba tunawajali maslahi yenu nyie, kwa sababu tunafahamu kazi ya bodaboda sio kazi ya muda wote, ni kazi yenye riski, lakini tunaamini kwamba sisi tupo hapa tutazeeka. Ndio maana napata sana kushangaa sana kiongozi ambaye amepewa dhamana ya kuwatumikia wananchi anakuwa asimami au atekelezi wajibu wa wananchi, akidhani kwamba nafasi aliyopewa ni ya muda wote ama nafasi alionayo ni kwamba atakufa nayo. Ni jambo la kujiuliza tunapopewa nafasi. Kama wewe ni mkuu wa wilaya, unatakiwa ujiulize kabla hii wilaya kuwepo, mkuu wa wilaya alikuwa ni nani? Ama sehemu uliokuwepo mkuu wa wilaya uliokuwa unamfahamu ni yule huyo mpaka muda huo. The same applies kwa wakurugenzi, watendaji na sisi pia wenye viti ambao ni hata sisi pia viongozi wa kisiasa. Ndio maana mimi kama kijana mwenzenu nimeamua kama kiongozi kuonyesha na maono gani. Maono nilionayo ni kutaka kujenga jumuiya ya vijana ndani ya mkoa wa Songwe, vijana ambao tutakuwa shupavu, hodari, tutaweza kuhoji, tutaweza kuzungumza changamoto zetu na kuzitafutia majawabu. Mimi ni mwenyekiti wa umoja wa vijana, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa ambayo mkuu wa mkoa ni mjumbe mwenzangu. Kuna changamoto nyingi nimezichukua ambazo mmezieleza. Mfano, mimi naamini kabisa Tunduma ni mji tunasema ni bize, boda ya wajanja, ni mji ambao uko bize, ni chanzo kikubwa cha mapato yako hapa. Kwa hiyo kama tumeona hii kwamba tunaona kuna option ya kutumia barabara ambayo ya zamani. Kwa hiyo tutaangalia, tutaenda kuzungumza kwa nafasi yangu kuangalia namna gani tunaweza tukashawishi basi tupate hata fedha kama mchakato upo ama haupo, namna gani ambavyo serikali inaweza ikatenga fedha ili tuweze kupata barabara mchepusho, ili malori na gari nyingine ambazo zinapita kwenda Zambia zipite njia hii, na sisi ambao tunakuja Tunduma ama hapa kwa ajili ya mambo mengine tupite barabara hiyo ya mchepusho ili kuepusha msongamano, kama ambavyo tumeona Dar es Salaam umeepushwa msongamano ili kuspeed up maendeleo ya wananchi na nchi kwa ujumla.
Lakini pia nipende tu kuambia vijana wenzangu kwamba leo tumeamua tukutane na nyie viongozi wa bodaboda na bajaji, lakini lengo kubwa ni kutaka muone vision ya mwenyekiti wenu wa vijana wa mkoa, tunataka tuende wapi. Nadhani malengo yangu mmeyaona, na hili ni tukio la mwanzo tumekutana kama sisi viongozi kwa pamoja. Itafuata tukio lingine ndani ya wiki 6 kuanzia sasa, ambao nataka sasa kwa huu hizi ndani ya wiki 6 mkawaambie mambo mazuri ambayo mmejifunza hapa kutoka NHIF, kutoka NSSF, kutoka SUMATRA, kwamba tukiwa memba au wajumbe wa hivi vitu tutapata maslahi gani, lakini pia tukiweza kutii sheria bila shuruti tutapata mambo gani, ili sasa tukifika siku hiyo, naamini kabisa na nyie nitawaomba mje kabisa na dawati lenu, kwa sababu tutawaita bodaboda ambao ni zaidi na wabajaji watakuwa zaidi ya 1500. Kwa hiyo tutaomba siku hiyo, naamini watakuwa wamepata taarifa, ambao wataweza kujiunga, ambao wataweza kujiunga na hizi huduma wataweza wapate fursa hiyo ya kujiunga siku hiyo. Lakini pia tukiwa na umoja ambao utakuwa ni umoja rasmi, utatusaidia mambo mengi, pamoja na kero ambazo nimezisema kwamba tumekuwa tutambuliki, kila mtu amekuwa ni kiongozi, mtu amekamatwa, kila mtu anafanya kiongozi. Lakini tukiwa na umoja, tukiunda umoja, uongozi ambao unafahamika, let's say tukiwa na umoja wa pamoja wa wilaya ambao sasa ikitokea changamoto katika tawi fulani, unamwambia kiongozi wa juu yako, wa juu yako anamwambia wa juu yake, mpaka tunafika namfikia mwenyekiti wako. Kama ni changamoto tunaenda kuangalia, je, ni kesi aina gani? Kama ni kesi kuhusu chombo, lakini kama ni kesi kuhusu jinai, tutaacha sheria zichukue mkondo, kwa sababu Tanzania ni nchi ambayo tunasema tuna observe rule of law. Kwa hiyo tutaacha chombo husika ama vitu husika vitumike. Rai yangu pia nyingine, ndugu zangu, najua mnatoa huduma, tii sheria bila shuruti. Natoa hivi ili nimeona kuna changamoto ya leseni, niseme tu mkawaambie memba wenzenu kwamba mwenyekiti wa vijana amesema watu wote wenye changamoto za leseni naomba watuandikishie majina kupitia ofisi yangu ya UVCCM wilaya, ambaye mwenyekiti wake atakuwa simama nimuone. Huyu ndio mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Momba. Kwa hiyo naomba wote wenye changamoto za leseni na ambao wako tayari sasa kupata leseni wajiandikishe majina yao. Sisemi kwamba nitawalipia, lakini kama mwenyekiti nitaenda kupambana kuangalia wadau gani ambao wanaweza kusaidia ili kuweza kuanza na watu wachache wachache kuwalipia fedha ili waweze kupata leseni kama changamoto ni fedha, kwa sababu hata hizo reflector mlizovaa vijana wewe, kwa sababu hata hizo reflector mlizovaa sijatoa fedha yangu, nimeenda kwa wadau wangu. Na kakangu mmoja anaitwa Mshiru ana Open Summit, nilimweleza na changamoto moja mbili tatu, akanipa reflector 60 ambapo kila reflector moja ni sasa 15,000. Kwa hiyo mkiona hivi ni gharama kiasi gani, na nafahamu gharama za leseni ni kati ya 40,000 nadhani. Kwa hiyo mimi nitaomba nitapata majina ambayo tutakayopata, nitaangalia namna gani napambana nihakikishe kwamba hili swala la leseni kwa vijana ambao mnakuwa mnabugudhiwa, ambao kimsingi lazima uwe na leseni ili uendeshe chombo cha moto, ili tunalitatua, ili sasa tuendelee kuspeed up na tuwe na amani. Hata tunaona traffic usianze tena kuogopa kwa sababu unaweza kuogopa ukapita huku ukaenda hivi, mwisho wa siku ukasababisha tutasababisha hizi ajali ambazo tusizozitegemea.
Makwale, mimi ni afisa vijana halmashauri ya mji wa Tunduma. Awali ya yote ni kumpongeza mwenyekiti wa vijana wa mkoa kwa kushirikiana na mwenyekiti wa wilaya ya Momba wa vijana kwa kuratibu shughuli hizi na ukawashirikisha wadau hawa kwa maana ya kuona way forward ya vijana wetu wa Tunduma haswa madereva. Mwenyekiti, umekuwa ukitekeleza swala ambalo limesemwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, ibara ya 59 na 60 inazungumza habari ya vijana. Chama cha Mapinduzi kimesema, kimeweka wazi, na ndio maana unamkuta yupo afisa maendeleo ya vijana, unamkuta mwenyekiti wa vijana, Katibu. Unawakuta hao watu ili wacheze na hilo kundi ambalo linasemekana kwamba ni kundi ambalo ni productive, ni kundi la uzalishaji, ni kundi ambalo tunasema ndio workforce iko hapo ya nchi, karibu 60%, karibu 60% iko hapo. Unawakuta wakulima wenye nguvu ni vijana wenye umri huo, unawakuta madereva wanaoendesha kwa makini ni wenye kundi hilo, unawakuta viongozi wazuri ambao ni very active, wanaamua kwa busara, wanaamua kwa weledi, wako kwenye hilo kundi. Kwa hiyo ni kundi ambalo lina watu wa kutosha, na ndio maana serikali imeona ni vizuri tuwekeze, na imewekeza kwa vijana. Kwa hiyo mimi niseme kama afisa vijana kwenye kundi hili ambalo leo tunalo, lakini uwe ni ujumbe kwa makundi mengine ambayo pengine leo hatujabahatika kuwa nayo hapa. Niwashukuru sana kwa wote tuliotoa mada, lakini jambo kubwa tumesikia kila aliyesimama anasema shughuli hizi kama tunataka mafanikio lazima tuwe kwenye vikundi. Kila mtu aliyesema, hajasema mtu mmoja mmoja, amesema lazima tukae kwenye vikundi. Na mimi kama afisa vijana nazungumzia swala la uundwaji wa vikundi, kwamba hatutaweza mtu mmoja mmoja, hatutaweza, na hata kama itakuwa mafanikio ya mtu mmoja mmoja yatatokana na kundi, tutampata mtu mmoja kutoka kwenye kundi. Ndio maana leo unasikia tunasema kwamba watu wa hifadhi ya jamii, mfuko wa hifadhi ya jamii wanasema tutakuja tuliwakute mmekaa kwenye makundi. Na kwa taarifa niseme tu, sisi tunao umoja wa madereva bodaboda Tunduma. Nikiri uanzishwaji wake kuna kitu tulikosea, tuligeneralize, tuliweka Tunduma nzima, yaani kuanzia Mpemba mpaka Chipata wote. Sasa wako wangapi? Tuna zaidi ya pikipiki karibu 1000 na, si ndio? Karibu 2000 na. Sasa huwezi ukasema hicho ni kikundi. Kwa hiyo rai yangu, ili tufike kwenye mafanikio, ni lazima tutengeneze vikundi vinavyoweza kufikika kirahisi kupokea huduma. Kwa mfano, unaweza ukasema Mpemba kikawa ni kikundi, tukaenda tukawakuta watu wa Mpemba, tukawapa elimu, wakajiunga pale, tukamalizana nao, tukaja labda Chakwa, na ndivyo nilivyofanya. Nilivitambua vilinge karibu 25 vilinge vya bodaboda Tunduma, tunavyo zaidi ya 25, na tulifanya hiyo ilikuwa ni mwaka 2016. Sasa vingapi vimezaliwa toka huo mwaka? Ni vingi sana. Kwa hiyo tukivitambua kwa mtindo huo tutavifikia haraka zaidi. Kwa hiyo rai yangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba bado sisi tulioko chini tunaotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha tunawafikia vijana, lazima tuwakute wakiwa kwenye vikundi, na hiyo ni kazi yetu na tunakuahidi tutaifanya. Tutawatembelea kwenye vikundi vyao tukiwataka zaidi zaidi wakae kwenye vile vikundi, kwa maana ya kule Mpemba, watu wa Sogea, watu wa Kilimanjaro, watu wa Valentine, watu wa kituo cha polisi, unakuja hapo Kisimani, unakwenda hapo katikati Mashineni, unapandisha vilinge viko vingi sana. Tukivitambua hivyo tutavifikia kirahisi, na kama tutawafikia kirahisi, basi huduma pia itakuwa ni bora. Kwa hiyo hilo ndio naloliona, lakini jambo lingine ni swala au niseme kilichojitokeza au ambacho kipo sasa, tuna umoja wa jumla unaitwa Umoja wa Madereva Bodaboda Tunduma. Watu wa bajaji kidogo wako aside, bado hatujawafikia vya kutosha, na bajaji pia tunazo nyingi, na umoja wao pia wako viongozi, naamini nao tutawafikia kwa wakati wao. Lakini tuna makundi ya wasanii ambao leo tungeita hapa, nafikiri tungetoka mpaka kule nje. Mimi ni afisa utamaduni pia, kwa hiyo ni watu ambao wanacheza nao. Niseme kwa ufupi, kama tungewaita nao pia wangenufaika katika hili, na ni sehemu yetu na ni sehemu ya huduma, na pia kwenye ilani inasema na sheria zetu zinasema. Kwa hiyo tutashirikiana na hii mifuko, tutashirikiana na jeshi la polisi, tutashirikiana na watu wa maendeleo ya jamii pia, ili tuende tuwatengenezee wawe na katiba iliyosajiliwa kwenye vikundi vyao.
Pia kufungua milango ya fursa nyingine. Pengine niseme tunazo fursa nyingi kama vijana. Tuna fursa mbili ambazo tunaweza tukazifanya. Fursa ya kwanza ni swala la halmashauri yenyewe, kwa maana ya kupata hiyo 4% kutoka kwenye mapato ya ndani. Vikundi vingi vya vijana vimepata. Kama sehemu yangu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa wa vijana, sisi Tunduma mpaka sasa tumefanya sehemu hii robo tu tumefanya, zimeenda kwa vijana, lakini bajeti iliyopita pia tumefanya. Sasa mimi kama afisa vijana niseme tu kwamba katika hilo eneo tunahitaji vikundi zaidi na zaidi ili tuweze kuwafikia. Lakini fursa ya pili ni mfuko wa maendeleo ya vijana ambao unasimamiwa na ofisi ya Waziri Mkuu chini ya mfuko wa maendeleo ya vijana. Niseme kwa ufupi tu kwamba tulishathubutu, tulishaanza sisi Tunduma. Bajeti iliyopita 17 18 tuliandika maandiko, tulipata milioni 51,630,000 zimeenda kwenye kikundi hicho. Kikundi cha bodaboda kilipewa milioni 8. Wajumbe mko hapa ama hampo? Kwa hiyo tulithubutu, tulipata. Kwa hiyo bodaboda walipata, wako wengine mafundi cherehani ni vijana walipata, wasanii vikundi zaidi ya 4 walipewa, wengine wanalima huko Chiwezi walipewa. Kwa hiyo tulifungua milango.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.